Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea kukumbushana, leo hii tutaangalia sababu zake Allahu subhanahu wa ta'ala kumuumba mwanadamu na vile vile sababu zake Allahu subhanahu wa ta'ala kumpa uhai mwanadamu mpaka sasa hivi. Katika wale ambao amewaneemesha neema hii wakiendelea kuupata uhai, sababu yake Allahu subhanahu wa ta'ala haswa ni nini? Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'ani al-Karim. Kwanza Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani tukufu, likulli shay'in sababa, kila kitu kina sababu. Tuangalie sababu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumuumba mwanadamu. Yaqulu Allahu Subhanahu wa Ta'ala fi hadithi al-Qudus, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudus, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, khalaqtuka lilibada fala tal'ab, nimekuumba kwa ajili ya kufanya ibada, basi usifanye mchezo ukaacha kumwabudu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sababu moja yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mwanadamu. Tuangalie sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa uhai mwanadamu au kuumba uhai na kuumba umauti. Yaqulu Allahu Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, alladhi khalaqa al-mauta wal haya, Mwenyezi Mungu ambaye ameyaumba mauti na akaumba uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, lengo ili awapeni mtihani wanadamu, nani katika nyinyi atakayekuwa na matendo mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ni mfasaha wa maneno, ametumia ismu tafdhil, ametumia ismu tafdhili kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka wale ambao watakaokuwa na matendo mazuri zaidi, kwa sababu kuna matendo mazuri, kuna matendo mabaya, lakini Mwenyezi Mungu wale ambao anaowahitaji kwa sababu ya kuumba umauti na kuumba uhai, anawahitaji wale ambao watakaokuwa na matendo mazuri zaidi. Ndugu zangu katika imani, hili la kupasa ufikirie, utafakari ya kwamba kuumbwa wewe mwanadamu na kupewa uhai pana sababu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pana haki zake Mwenyezi Mungu ambazo sisi wanadamu twatakiwa tuzitekeleze kumtekelezea Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo moja kubwa zaidi ambalo tutakwenda kuuliza na litakuwa jambo la kwanza kuulizwa mwanadamu siku ya Kiyama ni as-sala, al-ibada, ni watu kufanya ibada, kumwabudu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake atuambia, awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyama as-sala, jambo la kwanza atakalokwenda kuulizwa mtu siku ya Kiyama, atakwenda kuulizwa kutokamana na swala. Je, alikuwa akiziswali swala tano? Je, alikuwa akiziswali swala katika wakati wake? Ama alikuwa anaswali vile anavyotaka yeye? Ama alikuwa anaswali kwa kuzichagua swala? Anaswali baadhi ya swala, swala nyingine aswali. Anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, anaswali Idi mpaka Idi, anaacha zile faradhi, swala za faradhi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhishia kwa kila siku moja aswali khamsu salawati, swala tano. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo katika haki kubwa ambazo mja anatakiwa amtekelezee Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba ili apate kufanya ibada, hakumuumba ili apate kufanya mchezo ama aje kufanya starehe za kidunia ama aje kupumbazika na mapambo ya dunia. Tuangalie maneno ama tusikilize maneno ya Ibn Umar ambayo yanatupa mwongozo kwa yule ambaye atakayeyafanyia kazi, basi atakuwa anajitengenezea njia yake mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, njia iliyokuwa nzuri kwa kupata mafanikio mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Ibn Umar radiyallahu anhu, Ibn Umar atuambia radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, asema Fakhudh min hayatika limautika, ewe mwanadamu, Chukua katika fursa hii na uhai wako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fursa hii ichukue vyema kwa kufanya na kuzitekeleza haki zake Mwenyezi Mungu na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya mauti yako, kwa sababu mauti tuambiwa almautu yati baghta, mauti yanakuja ghafla, siku yoyote, wakati wowote waweza ukaondoka. Sasa chukua fursa hii ya uhai aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzitekeleza haki zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa moja kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo kuabudiwa yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Ibn Umar atukumbusha akituambia, fakhudh min hayatika limautika, chukua uhai wako, fursa hii aliyokupa Mwenyezi Mungu kujiandalia kwa ajili ya mauti yatakapokufika. Aendelea Ibn Umar akisema, wa min sihatika limaradhika, na vile vile chukua afya aliyokupa Mwenyezi Mungu. Leo uko mzima, leo watembea vizuri kwa miguu yako miwili, leo wavuta pumzi vizuri pasina matatizo yoyote, bila ugonjwa wowote. Fursa hii ya siha aliyokupa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ichukue vyema kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza haki zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale yote aliyokuamrisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ukaacha yale ambayo ni mabaya amekukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya maradhi pale yatakapokufika ukawa huwezi, uko kitandani, huwezi tena kufanya yale yaliyokuwa mema, huwezi tena kuzitekeleza haki zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Ibn Umar atukumbusha akituambia maneno haya ambayo mtu akiyafuata basi atakuwa amejitengenezea njia nzuri mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuvuna yaliyokuwa mazuri kesho, yaumal qiyama, yaumal hisab, siku ya kiyama, siku ya mja kuhesabiwa zile amali zake alizokuwa akizifanya katika uhai huu na maisha haya ya dunia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia neema hii. Ndugu zangu katika imani, twakumbushana kufanya ibada na twakumbushana vile vile kuzitekeleza haki zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate salama mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotuambia mmoja katika wanazuoni maneno yake mazuri sana kwa yule ambaye atakayeyafuata. Yaqul, asema, in turidu salama fasluk tariqa al-istiqama, siku zozote, siku yote mtu ukiwa unataka wema ama unataka salama mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, basi jitahidi kupita njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni kuyafata aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibada, kuzitekeleza haki zake, ili tupate kulitekeleza lile lengo au sababu ya Mwenyezi Mungu kutuumba na vile vile sababu ya Mwenyezi Mungu kutupa uhai huu katika maisha haya ya dunia. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.